Poa kaka. Bro, naomba nisamehe kaka. Nisamehe kwa kuficha lakini nilikuwa sina namna bro.
Ah, bado
Naam kaka.
tuachane na hayo kwanza. Hivi ni kitu gani ambacho nakiona mbele ya macho yangu? Kama sijakosea, hapa ndiko sehemu ambako nilikuwa naishi mimi na mama yangu. Hapa ndiko sehemu ambako kulikuwa na nyumba yetu bado. Ila cha ajabu, tazama kitu ambacho nakiona mbele ya macho yangu. Nyumba yetu haiko tena. Cha ajabu nakutana na mjengo mwingine bado. Ni kitu gani ambacho kinaendelea ambacho mimi sikijui?
Kwanza naomba nisamehe kaka kwa kuficha lakini baada ya mamako kufariki kaka, mjomba wako alikuja na kuuza ile eneo. Hakuna mtu aliyemzuia na mimi pia sikuwa na uwezo wa kumzuia kwa sababu yani sina kitu chochote, yani sina undugu wowote, lakini nilijitahidi, lakini nilishindwa kaka kuzuia. Naomba unisamehe kaka.
Bado unazungumza nini? Mjomba anaanzaje kuuza eneo ambapo mimi nilikuwa naishi na mamangu? Hili ni eneo halali la mimi na mamangu. Mjomba anaanzaje kuiuza? Bado nakuuliza.
Kaka, sikia sasa. Sasa mimi ningewezaje kumzuia kaka? Na unajua sina nguvu yoyote.
Takuwa mgeni wa nani sasa?
Kaka, usiwaze kwa mgeni kaka.
Kila nguzo ambayo nilikuwa naegemea sasa hivi ishaanguka. Mamangu hayuko tena. Na hata sehemu ambako kulizikwa kitovu changu sio yangu tena.
Kaka, mimi nipo kaka.
Hapana.
Useme una nguzo, mimi nipo kaka.
Hapana.
Sule.
Hapana, bado si kwa nini siwezi tena kuishi uraiani.
Kaka, useme hivyo kaka.
Bora nirudi jela tu ndugu yangu.
Sikia, sikia kaka, sikia. Hata Mtume alisema Allahumma swabilini. Allahumma swabilini. Yaani Mungu yupo na wale wenye kusubiri kaka. Wewe ni nani? Tazama, kuna wengi ambao walitamani kutoka kaka. Wameenda jela lakini mpaka leo hawajatoka. Lakini wewe umepata nafasi kaka kutoka. Kwani usisubiri wakati wa Mungu kaka?
Hivi nitawezaje kuishi maisha ambayo nilikuwa naishi zamani? Nitawezaje? Hapana. Sitaki kuwa mzigo kwako. Acha niishi maisha ambayo Mungu kaniandikia. Acha niishi kwa kudra ambazo Mungu kanipangia za maumivu kila itwayo leo.
Sule, unakosea kaka. Mungu hajawahi kupangia mja wake aishi maisha ya mateso kaka. Hizi ni changamoto tu kaka. Alafu na isitoshe sisi bado vijana kaka. Tunaweza kuanza upya maisha yetu kaka. Kaka, nakuomba, alafu wewe sio mzigo kwangu. Mimi natoka mbali, tumefanya vingi kaka. Hivyo basi nakuomba turudi nyumbani tukachange karata zetu upya kaka. Tuchange karata upya. Maisha mbona atakuja tu mazuri kaka. Kwa kaka nakuomba please. Turudi nyumbani kaka. Bado tuna nafasi. Sule, turudi nyumbani kaka. Poa. Turudi nyumbani kaka.
Sule, maumivu Sulekani, oh Sule, furaha ionekani Sule, kutwa kucha mitihani Sule, utakuwa mgeni wa nani Sule.
Mama, shikamoo.
Sihitaji shikamo yako.
Oh, Sule. Oh. Nakuja.
Liangalie kwanza. Kazi kujazana tu kwenye nyumba yangu.
Mama, najua unanidai, lakini naomba univumilie siku mbili hizi, yani kuna dili nalisikilizia, yani likitiki siku hizi hizi mbili nakupa hela yako mama.
Nimechoka kusikia habari zako za uongo uongo kila siku. Kesho kesho kutwa nataka kodi yangu. Kama hapo umeshindwa kukaa, kwa nini uondoki? Mimi sikutaki. Kama huwezi kulipa kodi basi bora uende kwenu kijijini, lakini sio kila siku kodi. Sijui nini, sijui nimechoka na tabia zako za uongo uongo. Kama vipi nirudishie chumba changu uende kwenu kijijini. Usinipe roho juu saa zote. Mtu mmoja wewe tu ndani unaniletea matatizo.
We Kuchi, we Kuchi,
Ave mama.
mbona unakula chakula unachezea chezea, hauli, unachezea chezea, unashikashika, una shida gani?
Hamna kitu mama.
Mimi wewe nakufahamu toka ukiwa mdogo mpaka unapofika umri huo nakufahamu. Ukiwa una tatizo najua, na ukiwa huna tatizo najua. Lakini mimi najua una tatizo, lakini hutaki kusema. Una shida gani?
Sawa mama, nimekuelewa. Kodi yako nitakupa kama nilivyokuambia, siku hizi mbili kuna dili nalisikilizia, yani likitiki, yani chapu tu nakuletea kodi yako mama, hata usiwaze.
Naomba unielewe kijana, huu muda uliokaa unatosha kwangu mimi. Nyumba yangu imekuwa sasa hivi haina amani kwa ajili yako mtu mmoja. Kwanza ile jitu tunaloishi nalo hili, ili si limetoka jela hapa. Wewe unafanya nyumba yangu mimi ya kufugia minyapala.
Kuhusu rafiki yangu, sio kwamba ametoroka jela, ametoka jela kwa msamaha wa rais, lakini hakuwa na sehemu ya kwenda. Kwa hiyo nikaamua nimchukue niishi naye siku mbili hizi, akipata manufaa kidogo ataenda kutafuta kwake, lakini kwa siku hizi mbili naomba nikae naye.
Aha, unajifanya baba huruma eh? Unajifanya baba huruma. Kodi kutoa, unafanya hapa shirika la misaada. Unazuua huko, unachukua mijitoko ovyo ovyo unaileta ndani kwangu. Mingine haieleweki, sura zinatisha. Watu hatuna amani humu ndani.